Watoto hao walikuwa wamelala kwenye chumba chao peke yao, wako wawili, lakini waliingiza jiko la mkaa likawa karibu na gunia ambalo lilikuwa na mkaa, lakini halikuwa limejaa, lilikuwa nusu. Basi lile hatujui lilifanya fanyaje likanasa moto, na asubuhi ulipokucha ikaonekana mwenye nyumba kwamba hawezi, anashindwa kuangalia, maana kwa nini hawa watoto hawajatoka? Akaenda kutoa dirishani pale, kuna bati lilikuwepo pale, bati. Baada ya kulitoa lile bati, tayari akajua kwamba akakutana na hewa ambayo ni nzito, ambayo ni carbon tupu. Basi baadaye akajua hawa watoto wako kwenye hali mbaya, ndio akabidi apige rwangi na kubomoa mlango, na tukawa tumeshifika tulio wengi. Tukio lenyewe ndio hivyo lilivyo. Wanasoma shule ya sekondari na ni form 2 wote wawili, na wametoka kijiji kimoja cha Hika ambacho ni jirani na mahali ilipo sekondari ya Makulu.
Jina langu Margaret Joseph. Walichukua jiko wakapikia ndani, ndo wakaenda kupikia ndani, tukawa tumelala, tukaingia kulala ndani. Kuja kuamka asubuhi, nawaita wafungulie kuku, nimewaita hawaitiki, nimeita nimeita hawaitiki. Nikaenda kumwambia mume wangu, akaja na mwenyewe akaita, hawaitiki, ndo akavunja mlango. Kuvunja mlango ndo tukakuta wamekauka, tukaanza kupiga lwangi, ndo watu wakaja.
Niwatie nguvu, niwaambie kwamba sisi tumejifunza, idara imejifunza ni namna gani ya kutembelea hapo watoto wanapokaa na kuongea na watoto. Nimeshajipanga, nitafanya ziara kwenye shule zangu zote na kutoa tahadhari kubwa namna ya watoto kuishi kwenye nyumba ambazo wamezipanga. Nitawaambia walimu wapite na kuwapa watoto elimu namna ya kutumia vifaa vya moto, kwa sababu najua kwamba hawa watoto yamkini walisikia baridi wakaona kwamba ngoja tuache moto kidogo, au ni ile kujisahau tu ndio maana hayo yametokea. Lakini nataka niwaombe tumwachie Mungu haya, lakini sisi tuweze kusonga mbele.
Ni jambo ambalo limetusikitisha sisi wanakata ya Makulu sana, na wananchi wamepokea kwa majonzi makubwa, na hili limetufundisha jambo. Limetufundisha jambo kwamba lazima tuhamasike, tuwajengee hosteli hawa watoto na mabweni kwa ujumla wake. Na sisi wanakata ya Makulu tulianza michango ya kuongeza. Liko bweni moja la wasichana, lakini idadi ya wasichana ni kama 200 hivi na 50 kitu. Tuna hamu tuongeze la pili, na hasa kwa wasichana. Tumeona ni lazima tuongeze mabweni ili kupunguza hii, na baadaye tutajenga ya wavulana, lakini tuanze na ya wasichana. Tukio hili kwa kata yetu imekuwa ni pigo baya na ni kubwa, lakini pia natoa wito kwa wananchi wa kata yangu na mahali pengine pote kwamba lazima tuelimishe watoto wetu, sababu wanakaa kwenye nyumba za kupanga, juu ya matumizi ya mkaa. Sio matumizi mabaya sana ya mkaa, lakini hasa unavyoliacha ndani ya vyumba, ile gesi yake na hewa yake sio nzuri. Imewahi kuua watu wengi na sasa tumejionea sisi kwenye kata yetu watoto hawa wamepoteza maisha.